Serikali imewataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha kabla ya mwezi Oktoba na kuahidi kutowachukulia hatua za kisheria wale watakaosalimisha silaha hizo kwa hiari yao. Tuungane na mwandishi wetu Fredi Cheti kwa taarifa kamili.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini wakati akitoa hotuba yake kwa niaba ya Waziri Masauni katika uzinduzi wa kampeni ya kusalimisha silaha haramu, tukio lililofanyika katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma.
Serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa na ndugu zao waliofariki badala ya kuzisalimisha katika vituo vya polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa kundi hili wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao waliofariki na wengine wanaomiliki isivyo halali kusalimisha silaha hizo katika kipindi cha msamaha. Niwakumbushe pia kuwa kuendelea kubaki na silaha hizo ni makosa makubwa kwa kuwa zinaweza kutumika kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini wanaona hakuna ulazima wa kuendelea kumiliki silaha hizo. Pia kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini afya zao au umri wao hauruhusu au wawezeshi tena kuendelea kuhimili matumizi ya silaha. Niwaombe watu wa makundi hayo mawili wasalimishe silaha zao ili zisiingie katika mikono isiyo salama.
Aidha, Mheshimiwa Sagini amesema kuwa wananchi watakaokaidi ombi hilo katika muda uliowekwa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mtu yeyote atakayepatikana silaha baada ya muda huo katika kipindi hiki cha msamaha kuisha atachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu, kama wahalifu wengine.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura anaelezea mikakati ya jeshi la polisi nchini katika kutekeleza kampeni hiyo.
Mwezi Septemba hadi Oktoba mwaka 2022 itafanyika kampeni nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari kupitia machapisho mbalimbali, televisheni, redio, semina na mitandao ya kijamii. Kubandika tangazo la msamaha katika maeneo ya mikusanyiko ya watu ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi kwa wepesi zaidi. Kufanya mikutano ya uhamasishaji katika kila kata kwa kuwatumia wakaguzi na askari wa kata. Kuhakikisha kuwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji kata na viongozi wa dini wanalisaidia jeshi la polisi katika kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha wanazozimiliki kinyume na sheria.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Jumanne Sagini amevitaka vyombo vya habari nchini kutoa elimu juu ya kampeni hiyo ili kuongeza uelewa zaidi kwa wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria ili waweze kuzisalimisha kwa wakati uliowekwa. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.